Familia moja katika kijiji cha Karura, kaunti ya Embu, inaomboleza baada ya nyanya na mjukuu wake kushambuliwa na nyuki hadi kufa. Watu wengine watano walioponea hasira za nyuki hao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Embu. Inaarifiwa kuwa ajizo huyo mwenye umri wa miaka 78 alikuwa anaandaa chakula cha mchana wakati nyuki hao walipowavamia pamoja na mjukuu wake wa miaka 6. Watu wengine wa familia hiyo walikuwa shambani wakati wa tukio hilo. Juhudi za majirani kuwaokoa wawili hao ziliambulia patupu, kwani nyuki hao walikuwa wametawala kila sehemu ya miili yao. Wenyeji sasa wanataka mfugaji wa nyuki hao kuwaondoa, kwani wamekuwa kero na hatari mno kwao.
Asikia nduru ya mama mwenye huyo mboma akipika nduru naye, nikakimbia nikajaribu kumuona, lakini kumsaidia sikuweza kwa sababu nyuki ilikuwa mingi sana.
Inashangaa ni ikikuuma inakufa saa hiyo, ikikuuma inakufa saa hiyo, na inakuja mingi kama imetumwa. Hii sio kawaida.
Naenda unakimbishwa. Mkienda kukaa mahali mkiongea mtengeneze mambo yenu ya watu wamekufa, mnakimbishwa, mnakatia katikati. Sasa sisi tunaomba huyo mtu akionekana, hata nyinyi mtamuuliza swali,